Ni kweli binadamu tumeumbwa tofauti, huku kila mmoja akiwa na kiasi chake cha kuhimili matatizo au changamoto zinazomsibu katika maisha yake ya kila siku, zikiwamo zile zinazohusu masuala ya mapenzi. Lakini kwa Bakari Hassan Mtepa ambaye ni mzee wa miaka 65 ameshindwa kuhimili mikiki mikiki ya kimapenzi baina yake na mke wake, ndipo akaona njia pekee ya kufanya ni kujiondoa uhai wake, kama anavyothibitisha kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi ACP Mtaki Kurwijila.
Ni kwamba alitoweka nyumbani kwake huyu marehemu tarehe 12 mwezi wa pili 2024 na kwenda kusikojulikana baada ya kutoelewana baina yake na mke wake ama mpenzi wake. Mwili wa marehemu ulikutwa umefungwa na mtandio shingoni ukiwa umening'inia kwenye tawi la mkorosho. Sababu za kujinyonga inasadikiwa kuwa ni wivu wa mapenzi baada ya kumtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine.
Katika tukio lingine lililotokea katika kijiji cha Makote wilayani Newala, binti wa miaka 20 aliyefahamika kwa jina la Zamira Mohamed amefanya jaribio la kujinyonga baada ya kunywa sumu ya kuulia panya kisha kujikata na viwembe mwilini.
Ni kwamba mhanga huyo alichukua uamuzi huo baada ya kushinikizwa na dada yake aolewe na mwanamume ambaye alikuwa hamtaki, wakati yeye alikuwa anahitaji kuendelea kuwa na mahusiano na mpenzi mwingine aliyekuwa naye tayari na alikuwa ameshazaa naye mtoto.
Khomein TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Mtwara kutaka kusikia mitazamo yao juu ya matukio hayo ya watu kujiondoa uhai.
Wewe kama mke wako ana mahusiano na mwanaume mwingine, wewe ukatumia maamuzi ya kujinyonga, tayari yule mwanaume ameshampa advantage kubwa ya kuwa na mke wako. Ina maana hiyo ni bado wewe umejiondoa, mke wako bado yale mambo ataendelea kuyafanya. Fuata njia sahihi. Kama ndoa ya Kiislamu, naenda kwenye ngazi za Kiislamu, ndoa ya Kikristo, naenda kwenye ngazi za Kikristo. Hususani ni mimi nishaoa ndoa tatu, nimeona zinanisumbua nikaachana naye, nimeoa tu mwanamke mwingine. Sasa hivi nashukuru Mungu tunaishi tu pale kwa amani, maisha yanaendelea.
Ukiona situation kama hizo zinatokea za swala la mapenzi, mwanamke wako umuelewi, maana sasa hivi wanawake wamejawa na tamaa, kila kitu wanakitaka wao, na wewe katika kutafutaji wa fedha unakuona changamoto nyingi, ukirudi nyumbani lawama nyingi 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 nyingi, umeona. Kwa hiyo ukiona mazingira kama haya si ya kujinyonga, ni kutafuta mwanamke mwingine au kuachana nazo tu, kwa sababu wapo ambao wamechagua maisha ya kutokuwa na mwanamke bado wanaendelea na maisha yao ya kawaida.
Katika hatua nyingine, kaimu kamanda polisi Mtaki akaeleza juu ya kukamatwa kwa watuhumiwa watatu wa wizi wa nyaya za umeme rola 7 katika wilaya ya Masasi.
Baada ya taarifa hizo na ufuatiliaji wa tukio hilo, tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu kwa majina anaitwa Hamidu Nasoro Ngonyani, mwingine anaitwa Faridi Mohamedi na watatu anaitwa James Matayo. Hawa watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi Masasi.
Kujinyonga kwa mzee Mtepa kunapunguza idadi ya wazee kwa halmashauri ya wilaya ya Mtwara kutoka wazee 15,419 hadi wazee 15,418. Ikumbukwe kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa halmashauri hiyo ikiwa na wazee 15,419 huku mkoa wa Mtwara kwa ujumla ukishika nafasi ya pili kitaifa kwa kuwa na wazee wengi kwa kufikia asilimia 9.1 nyuma ya Kilimanjaro wenye asilimia 10.4. Muandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi wa habari hii ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.